Mambo yale yaleta mshangao sana, yalikuwa ni mambo ya Kalisanga Kalinyole.
Pulo pulo.
Kwa sababu gani? Ripoti ni vile nilivyosema, habari mbaya hukimbia sana kuliko habari nzuri. Jioni hiyo tulipata habari, na kulipochipuka asubuhi tukapata ripoti kwamba kijana Edwin Omuse Wafula amempika babake kikong'osi na babake amefurahi. Ilianza vipi? Mama alisema kwamba wakati jua lilikuwa limeenda magharibi,
What? Oh, mumu not too much.
Mama alikuwa ameenda kutafuta korokoro ama kujifanyia maisha ya hustling hapo kwa mama, kwa kijana anaitwa Musa Haoya.
Objection, my lord.
Mwenye shamba la Haoya Farm, na mzee yake Steven Omuse ambaye ni Mkomolo.
My God.
Lokuburu, Lokumunjaru.
Look at my face.
Lokobagara, Lokumaganda. Yeye naye alikuwa ameenda kutafuta kibarua kwa Wilbrota Haoya. Waliporudi nyumbani, kila mtu amepata kitoweo kiganjani. Kila mtu amefurahi. Ghafla bin fu, kijana huyu Edwin Omuse akaleta mafundefunde.
Jameni, tafadhali.
Kwa hiyo nyumba. Aliuliza mamake mzazi Rose Namala Wafula, "Mama, umepika mboga gani?" Mama akamwambia, "Mimi nimepika misheveve." Kijana akasema, "Sikutaka hizi, mimi nilitaka salad."
Mtazamaji.
God have mercy upon us.
Kwa kufanya hivyo, kijana akakadhabika na kumsukuma mamake ambaye alikuwa anatota hizo mboga kwa jikoni, amekaa katika kwa kifundefunde cha kitimoto. Alipomsukuma kule, mzee naye alikuwa kwa kitanda amelala jali.
Guy, anyway.
Akifuta gumzo la jioni, akisema baada ya kitoweo hicho mama atakuja tujifunjari na yeye kwa hii kitanda. Ilikuwa ni maajabu sana. Lepe la usingizi halikuweko tena. Akasema kijana, "Kwa nini unamlenga mama ya kwangu?" Kwa maana makofi anamsapa mama, tena akamsapa mama, tena akamsapa mama. Hiyo iliirritate mzee Stephen Omuse. Kijana alipoona mzee anaamuka kwa kitanda, akasema, "Basi umejilete."
You think say you dey wise?
Kwa sababu mama sasa akapata nafasi ya kupenyeza nje, si kijana akafunga mlango sasa.
Jesus!
Nataka sasa wewe kumbe ndio ungeniendea sarati.
Jesus, my God.
Mama aliyekuwa amwambie kijana, kama mshebebe huwezi kutumia, si sarati iko pale. Kwenye kilundu tumetengeneza makateni hapa za kututoja sisi wote. Kijana anasema, "Masaa mnanichelewesha. Always be timely."
E dey smoke igbo.
Basi akachukua kile kitimoto na kumpa nacho kikong'osi kwa shingo. Mzee wakadhania amesirai na kumbe ameenda. Kijana hakutosheka, akasema, "Nataka kuhakikisha, naitwanga testing the waters."
Jesus!
Akaanza kumtafuna mzee vidole vya mkono kama omena, nyahu, nyahu, nyahu. Hii ilileta maneno maajabu sana. Ghafla bin fu, sasa ikakuwa ni kuarrange matanga ya huyo mzee Stephen. Na huyo mzee alikuwa mkasa. Stephen wa mzee alikuwa ni mzee mkasa. Huyu mtu akamdelete.
Kako bokineno.
That brought in that ugly scenario.
My God.
God have mercy upon us.